Ili ndugu jamaa na marafiki tuzidi kuwa very keen, tuzidi kuwa very present, tuzidi kuwa very focused on watching and observing behavior za ndugu zetu, watoto wetu, binamu zetu, mashangazi, binamu, wazee wetu, kwa sababu it's a kind of kaissue kanaanza tu taratibu, mtaanza kusema ndivyo alivyo, kumbe ndo mdogo mdogo ndo anaondoka hivyo. So understanding addiction as a process rather than just an isolated events, it will help to reduce stigma na ita enhance treatment strategies. Hii ndio hoja nilikuwa nazungumzia. Kwa hiyo it's a process na sio just tu tumeshangaa tu ameanza kuvuta bangi. Hajaanzaga kuvuta bangi. Huo ngoma alianza siku nyingi. Wewe tu ndo umejulishwa leo, umekuja kurealize kwa hiyo kumbe anavutaga, afu unakuta ni mtaalamu sana kupiga hizo mambo, lakini it's a progress. Hawaanzagi out of nowhere. Let us move on to the stages of addictions. Here down there are some of the stages of addictions na ziko kama tano nimeziweka hapa. Number one tunasema ni initiations, ambao ni first exposure, na and normally sometimes inakuwaga ni just experimental. Kwani kuna nini? Hawa jamaa wanapata nini? Ana test mtambo pale, ana test mtambo, ana bipu, watu wanampigia. Alafu inaingia namba 2 kwenye regular use. Mdogo mdogo ndo mwendo. The substance of behavior becomes a regular coping mechanism kutokana na mambo ambayo anapitia, tutayaona huko mbele. Lakini namba 3 inakuwa ni risk use. Despite changamoto anazopitia, despite responsibility ambazo ziko mbele yake, the guy start to impact responsibilities, relationships or health, inaanza kuvuruga. Yani anajiriski kabisa, anajua kila kitu. Akwambia usinihubirie, usinieleze hizo habari za pombe, sijui nini, nafahamu kila kitu, hebu niache kwanza. Kumbe anapambana tu kupambana na vitu anavyopitia. Ana majukumu huyu mtu, ni baba huyu jamani, anajitikisaje huyu ili arudi nyumbani kwa watoto wake, kashalewa. Saa ngapi fatherhood tunaiona? Anajitikisa huyu jamaa, anagonga hivi vitu wakati anaenda kazini. Saa ngapi functionality yake tutaiona maeneo ya kazi? Mahusiano kabisa, mpenzi wake, mke wake shamwambia usipende kutumia hii kitu mwamba, lakini mbona anajiriski? Anajua kabisa the continuous of these stuffs inaweza ikadamage mambo mengi sana. Mapafu atapata shida, utapata vitu vingi sana, your health condition inakuwa at risk. The guy anazidi kujiriski. Hiyo pia ni stage nyingine namba 3. Lakini kuna stage namba 4 tunaita dependency, utegemezi. Could be a physical, psychological reliances or withdrawal symptoms inaweza ika present. Kwamba ingawa ameacha kwa muda lakini bado anapitia changamoto. Kwa inabidi atumie ili asipate zile withdrawal symptoms. Kichwa kinaniuma, natoka makamasi na bora nitumie. Mpaka mwingine utasikia anasema yani yule jamaa yule akivuta ile kitu sasa ndo akili inachaji. Akipiga ile kitu kama ndo akipiga operation mambo yananyoka. Kumbe huyu jamaa ashafika kwenye uraibu sasa, yuko kwenye dependency. Akiacha ni ameacha ghafla out of nowhere. Lazima zile tunasema withdrawal symptoms could be physical or psychological zinakuja. Mwingine aki withdraw chap chap anapata mpaka hallucinations. Namba 5 tunaenda kwenye kitu kinaitwa addiction, uraibu. Sasa at this point the guy ana lose control. At this point ata continue ku use despite outcomes zinazopatikana, the negative outcomes zinazopatikana. Na sasa hapa ndo yupo mzee hapo, kitapotea kiatu hata kimoja hapo, kashaenda kukiweka bondi. Atachomoa vitu nyumbani, ili patu apambane apate kitu yake. Craving imechachamaa kule. Craving imechachamaa na hali ya mambo inakuwa kubwa. So you can see each stage normally reflects increasing involvements and a narrowing of behavioral flexibilities. We as a human beings, we need to have a flexibility kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu maisha yana a lot of uncertainties and mambo hayawezi kwenda kama jana na juzi. Na watu wengi utakuja kurealize they failing to cope with these uncertainties happening in this life. So behavioral flexibility ni hoja ya msingi. Kinyume na hapo utajikuta unapitia issue, some emotional issues, emotional pains fulani ambazo unaambiwa asiugonge kidogo. Siku za karibuni kana nasikia mahali mtu anasema yani mimi najigongeaga tu waini kidogo. Hao wadada hao siku hizi wanagonga waini kidogo. Najigongeaga tu waini yangu kidogo basi nalala tu. Kumbe ndo anajiengage katika uraibu mdogo mdogo. Mdogo mdogo ndio mwendo. Number 5. Segment ya muhimu sana hii. Biopsychosocial model for addictions. Biopsychosocial, nataka nizungumzie cause. Why do people get into addiction? Why do people having this addiction behavior? Na hoja yetu ya msingi ni biopsychosocial. Biopsychosocial Ndio ambayo inatupa majibu why do people get into addiction things. Biological factor, bio, kibiolojia tuna mambo ya kijenetikia, genetic predispositions. Huwa napendaga kusema tu kwa haraka haraka ili tu mtu anielewe tu, tusitumie lugha kubwa sana. Yaani kila mtu ana vinasaba vya pombe, kila mtu ana vinasaba vimekaa tu ndani vya bangi. Sasa ukivigusa vile vya, ukigusa ya nje ikachanganyikana na ya ndani, itategemea sasa umaridadi wako ukoje, kutegemea na vya ndani viko vikubwa kiasi gani. Na ndio maana kuna mtu anaweza akapiga pombe kreti zima na akaendesha gari kuanzia Arusha mpaka Moshi. Tunataka tuamini yule mtu vinasaba vyake vya ndani sio vikali, kwa hata akigusa hivi vya nje vikikutana na vya ndani bado mwamba yuko stable. Alafu yule mtu mwingine yani nusu glasi tu tayari anatembea peku yani Kilombero nzima, Kariakoo nzima, yani huyu vinasaba vyake ni vingi, akagusa na hivi vya nje basi vitu vime spark out. Sasa hoja ni ya msingi ni hii, unajua vinasaba vyako wewe unayenisikiliza jaribu ufe iga ufe. Unavijua vinasaba vyako, acha kuiga watu. Pia pressure wanagonga ili na mimi niwe sehemu yao, washikaji, ngoja na mimi nigonge. Wewe endelea kupiga maji, au wanaokuita maji wanakuita sijui mlokole, wenzako wanapiga bia, wewe si unajijua bwana, ukigusa hivi vitu unakuwa nani? Genetic predisposition. Lakini kuna neurochemical imbalances, lakini kuna brain structure and functioning. Itategemea biologically umezaliwa na vinasaba ambao tayari vikoje katika mazingira kama hayo. Twende kwenye hoja ya pili, biopsychosocial, psychologically. Psyche tunazungumzia the mind, psyche the mind. Your mind imekuwa connected vipi? Your mind imekuwa connected vipi kuanzia 0 mpaka 17? Kuanzia ulivyozaliwa, mimba yako ilipoingia, wameileaje, wameikuzaje, umezaliwaje, umekuzwaje, umelelewaje, 0 mpaka 5, hiyo 5 mpaka 7, 10 ngapi, mpaka unafika balehe. Psyche ndio inapotengenezwa, the mind pattern inapotengenezwa, the mind pattern inapotengenezwa, perspective ipi walikupa, hiyo perspective ikatengeneza mindset ipi, hiyo mindset ndani ikatengenezwaje kuwa na hiyo certain kind of thought pattern, those thought patterns zika provoke vipi normally, zikakutengenezea vipi your emotional, ambao tunasema zitakutengenezea vipi your core beliefs, itakutengenezea vipi your core beliefs, ambao core beliefs tunataka tuamini ni kitu ambacho kinakusaidia kusustain whichever kind of pressure happening in your life. The diving mechanism ipi mlitengenezewa, hiyo ndio tunazungumzia. Therefore kuna issues mbalimbali humo ndani, kuna traumas, childhood traumas ambazo watu wanapitia, utakuja kuona hapo mbele nikiwa nazungumzia ACE. Kuna unresolved emotional pains, toka mtu anavyolelewa anapitia mambo, walikutambulishaje kwenye maisha, wanakupuuza, wanakusemaje, wanakuambiaje. Hiyo yote inaweza kucontribute katika low or higher self esteem. So kama ulikuzwa katika namna kukutengenezea kuwa na low self esteem, itatengeneza tatizo huko mbele ya safari. Poor coping strategy, the way walivyokutambulisha maisha, walivyokuambia. Lakini pia kuna some other mental health conditions ambayo inawezekana unavyo genetically, na walipokulewa in a psyche way kukuintroduce haya maisha, walizidi kuongeza ukubwa wa tatizo. Kwa watu wote tuna vinasaba, lakini hivyo vinasaba vilishamirishwaje kuwa vizuri zaidi kwa sababu tayari ni vizuri, au vilifanywaje kuwa vizuri despite vilizaliwa ni vibaya vinasaba? Hoja ndio inapokaa. Lakini tunakwenda kwenye social, biopsycho, social environment ipi, nature ina nature environment ipi, family environments, mtoto wa kwanza alivyolelewa tofauti na wa pili na watatu mpaka last born. Pia influence walikuintroduce vipi kwao pia, lakini social economic status of your family, social economic status of the environment ambao unakuwa raised up. Lakini tunazungumzia the access to those substances, the possibilities of being exposed to those kind of behaviors, zote hizo zina impact kitu, na hiyo ndio biopsychosocial ambao tunazungumzia. Kwa hiyo huko hapo ulipo, kutokana na walivyokuzaa na vinasaba, walivyokulea na environment uliopitishwa na mambo kadhaa kwa uchache ambayo umepitishwa. Let us move to the another stuffs. Addictions normally emerge where there is three domain intersect. Zile nilizozisema mara ya kwanza hapo. Each person's experience of addictions is a unique and shaped by a combination of these influences. These influences nilizozisema, these influences zimetokea. Kwa hiyo addiction inatokea kwenye mazingira kama hayo. Kwa hiyo nataka niongee kwa lugha rahisi. Malezi yana determine chances ya someone to have addictions. Malezi yana determine chances of the someone to have addictions. Naomba twende deep kidogo, nikazie kwenye malezi. Twende kwenye hii segment namba 6. Kuna kitu kinaitwa access. Rafiki yangu mmoja alikisema hichi kitu nikakipenda na nakitumiaga sana.
Alikisema kwa Kiswahili, mateso na masumbufu. Sijui kama leo yupo hapa Mwinuka ndugu yangu, salamu zimfikie. Mateso na masumbufu, Mwinuka alisema mateso na masumbufu utotoni, adverse childhood experience. These are potentially traumatic events normally occurring before the age of 18 and including physical, emotional or sexual abuse, some neglects ambazo mtu anapitia, household dysfunctions, domestic violence within families. Unashuhudia baba anamkata makofi mama, baba na mama wanagombana, wanakamatana kamatana ugoni hivyo na hivyo, wanapigana pigana, mara mtu kalazwa nje. Toka huko mdogo unashuhudia, inakutengenezea udhaifu, core beliefs dhaifu sana. Substance use, whether ya baba yako, mzazi wako, au ni mzazi ana maradhi ya akili, anashindwa ku take care. Umeona kuna issues za kama incarcerations, kuna divorce. Before divorce happening, lazima kutakuwa kuna violence za hapa na pale. Watoto wanashuhudia witnessing violence between parents ina creating a self esteem ndogo, poor self esteem, na huyu mtu baadaye atakuja kumtengenezea emotional pains nyingi, kwa sababu these are the series of traumatic events mtu anakuzwa nazo, anatengenezewa coping mechanism dhaifu kuanzia miaka 0 mpaka 17. That's why inarudi kwenye hoja yangu ya msingi, malezi yana determine chances of the someone to have addiction. Malezi yana determine. Sasa nataka tuongee uhusiano wa mateso na masumbufu, hizo adverse childhood experience and neurodevelopments ambao tuliziona zile katika zile level zetu, zile sehemu zinaungana ungana vipi. Any chronic early stress ina impact brain developments. Mtoto analia, unampuuza tu, mdanganya danganya tu, kunywa uji nitakuletea gari, unajua utaleta hilo gari, unamdanganya tu, unatoka unaenda kazini, unapita mlango wa nyuma, yani madrama drama tu, unampelekesha mtoto eti kwa kuwa shazaliwa mwingine dogo ana miaka 2, mnamtreat kama mtu mzima. Hebu toka hapa, ushakuwa mkubwa, huwezi kuchukua yale mambo. Yanaingia, yanaingia tu, yanaingia tu, yanaingia. Hizo ni ACE ambazo zinakuwa kuharibu neurodevelopment zake, eh? Overactivation of the stress response system inavurugwa ile response system imetengenezwa, inataka ipokee mambo very passive kwa utulivu kabisa, mtu ayapokee ya well connected, achomekwe sawa sawa katika nyaya husika. Early childhood experience iwe nzuri ya taratibu kabisa. Structural and functional changes in the hippocampus, amygdala and prefrontal cortex zinavurugwa kutokana na hizo ACE unazompitisha huyo mtoto. Sasa nisikilize, this is stuff zilizosema huko chini zina lead kwenye poor emotional regulations, zita lead kwenye impulsivities kwa huyo mtu mpaka anapokuwa mtu mzima, and an increased drive to self-medicate emotional pains through substances or a certain kinds of behavior. Certain kinds of behavior atakayofanya, atakuwa mnyanyasaji kwa sababu alishuhudia manyanyaso alivyokuwa, anajua this is a part of life and ndivyo ilivyo. Alinyanyaswa, kwa hiyo likelihood naye ya kunyanyasa ni kubwa. Au alinyanyaswa huko zamani, kwa likelihood naye kujiingiza ameingia kwenye mahusiano na mpenzi mnyanyasaji ni kubwa, inakuwa hivyo. Sasa ni kwa kiasi gani tunasema ACEs, mateso na masumbufu utotoni and the addictions, kuna riski, vina uhusiano na ni riski kwa kiasi gani? The higher the ACE, higher ACE ina score correlated with the higher addiction risk. Therefore tunasema early adversities ina increase vulnerabilities by creating a chronic, nilisema chronic, hisia kubuhu, chronic emotional distress impairing cognitions. Huyu mtu hata kumbukumbu zinakuwa mbaya, atakuwa na kumbukumbu hazieleweki. Huyu darasani hawezi kufanya vizuri, yani anapitishwa masumbufu nyumbani huku, akichomoka hapo basi alikuwa na akili nyingine ya ziada, otherwise anakumbuka mateso anayopitia tu nyumbani. Cognition inakuwa, memory inakuwa impaired, focus inakuwa haipo pale, cognition inakuwa mbaya and emotional development yake inakuwa a bit down. Ita reduce protective factors like secure attachments, kwa itamfanya ashinde kuwa na good attachments. Twende namba 7. Nifuatishe taratibu, si complicate, sikiliza tu taratibu. Attachment styles and parenting in addiction risk. Niliongea mara ya kwanza kwamba parenting ina play part katika chances za mtu kuwa addicted huko baadaye. Kuna insecure attachment styles. Hapa nazungumza kwa nyinyi wazazi mnaonisikiliza au ambao sasa hivi mna date mnajiandaa kuwa wazazi, mjipange, sio mkatutengenezea watu wenye changamoto huku. Umeelewana eh? Mjipange. Ukiona kabisa huyu mwenzangu tutakuwa na parenting haeleweki, pigeni nyama chini, kamata bebi mwingine ambaye unaona unaweza kudive naye safely. Otherwise Mtatengeneza watu wenye matatizo kwa sababu nyinyi mlikutana na matatizo. Insecure attachment style, I'm talking to you parents or the potential incoming parents, miaka michache ijayo, siku chache zijazo. Children who lack consistency, emotional support may develop stuffs kadhaa. Children who lack consistent emotional supports, mara nyingi wanasema you need to be there. Kama ile pochi ya kina dada wanaipiga kwenye kwapa, ajabale na kuvunja ungo, you need to be there, na uwe pale kucontrol na kumfundisha kucontrol emotions zake. Tutengeneze hiyo consistency, you need to be there. Itamfanya ata develop vitu kama hizo anxious attachments, fear of abandonment, anahofia kuachwa. Atajikuta baadaye anatumia substance kusoothe that anxiety ambayo anaipata. Atajikuta anakuwa na avoidant attachments, difficult expressing emotions, hawezi kujieleza, hawezi kuzieleza in a very positive way. Anajikuta ana use substance just to kunumb, kuzitia ganzi zile hisia halisi za emotion huko mbele ya safari. Disorganized attachments, confusion and fear in relationships. Confusion, fear in relationships. Higher risk of compulsive behavior. Anakuwa na tabia ambayo ni too risk. Yani nisipomwandaa hichi chakula atanifukuza nyumbani. Yani mume wangu mkali sana, si ni nini? Sasa hizo ni disorganized attachments. Utajikuta unaingia kwenye impulsive behavior just tu ili kumpendezesha mtu wakati mwamba yuko huko. Lakini zilianzia toka nyumbani. Zilianzia toka nyumbani. Ndio maana tunasema sisi wazazi sote tabia za kuchimba biti watoto. Kuwatisha tisha, mimi ndio baba yako. Sasa si inajulikana, wewe si ni baba, kwani kuna baba mangeni mwingine humu ndani? Mbona kama baba unaonekana wa moto sana. Wewe ni baba ndio. Mimi ndio mama yako. Sasa si inajulikana ndo mama, kwani kuna mama mwingine yupi? Tafuta namna ya kujiengage na watoto wako, acha kuwa manipulate. Hizo ni kitu vibaya, utatengeneza hizi attachment mbaya. Ataanza kukuitikia tu kwa sababu anajua tu utapaniki paniki, utamkolomea. Sasa hataki kelele na kuitikia tu ili tu basi yaishe yalale. Na unaona watoto wangu wananiheshimu. Kuma sasa mdingi mnoko kaja, mdingi kaja, watu wanaambiana. Parenting styles. Kuna hizo authoritarians. Full babe mzee, watu wako restricted yao. Full restricted. Yani lito wamu hiyo. Hata ufanye kitu kizuri kwamba umejitahidi lakini sio kivile. Nasema mzee mkavu huyu. Sasa hiyo mara nyingi ina foster watu ambao ni watu ambao wana riot, inatengeneza rebellious. Alafu unamfanya anakuwa na kitu kinaitwa emotional suppressions. Anapata emotional suppressions. Lakini katika parenting style nyingine tunaita neglectful, una create emotional voids often filled by the substance or compulsive behavior. Be there for you. Mtoto wako amekuja kapendeza nini, anajileta pale, anajionyesha. Unaona, acha mambo yako, acha simu kuchati chati, chekelea, furahia dogo anavyokuja hapo, anavyojua kwamba amependeza, namba kweli umependeza. So dogo hebu toka hapa, hebu toka, tunaongea, tunafanya kikao. Kikao gani? Kikao gani? Jamani, mtoto namba moja, maana hawa watoto hawa ndo icon zetu, hawa ndo reciprocity zetu hapa duniani. Unapojiengage naye dogo anakopi hivyo hivyo, ana improvise, permissive, all weather, hakuna hata zile boundaries, lack of boundaries. Huyu mbona atashindwa kuwa na impulsive? Kwa kuna time mzazi unabidi ukaze, lakini lazima uwe na consistency. Ukaze ukiwa na maana, sio unakaza hata tukiangalia justification ya kukaza hakuna. Dogo asikuletee tabia za kiboya boya afu unamwachia. Unadili naye taratibu sana, lakini utajua mwenyewe utakavyotaka kukufundisha. Unajua mwenyewe atakayokuletea pigo zipi, lakini utajua namna ya kumhandle in that way, lakini isiyo ya kumuumiza, ya kummanipulate au ya kumpa tunasema punishment. You need to parent, you need to parent, you need to parent vizuri kabisa na maisha yaweze kwenda. Therefore tunataka tuamini any positive, warm, consistent parenting normally serves as a protective factor. Dysfunctional parenting normally ina increase vulnerability ya kuwa na addictions. Dysfunctional parenting ina increase vulnerability ya kuwa na addiction. Na siku za karibuni nimeshuhudia, sina tafiti, kwenye jamii yetu nashuhudia parenting imeshuka. Parenting imeshuka, na hili napendaga kulisema, mtu kapelekwa boarding kindergarten, mtu kapelekwa boarding shule ya msingi, sekondari, kule anaenda kuvurugwa na matukio kule na matrauma. Atakutana na watu wanatoka dysfunctional families zenyewe zenyewe. Yaani ni wazazi walidivorce tu, ikabidi dogo tu apelekwe shule ya boarding ili maisha yaendelee, ili wenyewe wazidi kunyooshana huko. Sasa dogo yale mambo yote anayajua, akikutana na mwanao huyo atampigaje matukio?
Watu wanaanza kufundishwa mpaka wanabakwa na walawitiwa huko huko mashuleni mapema. So be there with your kid. Bado ni 0 mpaka 17. Be there with him. Mparenting wewe, mtengeneze wewe, mestablish wewe, mfanyie installation ya hiyo smartphone ya kichwa chake wewe kwa program unazotaka wewe. Umeona hakuna mtoto mbaya, wabaya wote ni wazazi, kwa sababu si ndio watu wa kwanza. Namba 8, what addiction is often seeking beneath the surface. Kwani hii addiction inataka nini? Kwani addiction inataka nini? Often addictions is not about the substance or it's not about the behavior ambayo mtu anakuwa nayo. It's all about what is just representing. It's all about what is just providing. Yani addiction yenyewe kama yenyewe sio shida, sio pombe. Wiki nikaa na kijana mmoja nimeletewa na baba yake kliniki. Mimi nikamwambia kwani wewe shida nini? Akamwambia bwana, mimi shida yangu bangi. Shida nyingine, shida yangu nyingine pombe. Nikamwambia kwani pombe zina shida gani? Pombe si umezikuta duniani wewe, na utaondoka duniani utaziacha pombe, zinakuwaje shida kwako? Wewe ndio utakuwa na shida. Ni sawa na mtu leo Arusha kuna baridi, anaanza kucomplain ili baridi, utakuwa unaumwa akili, ili baridi linakuhusu nini na wewe? Pambana na hali yako, tafuta, tafuta koti. Wewe unalaumu pombe, pombe imekufanya nini? Pombe si uliifuata? Wewe ndio una shida ndani yako, kuna shida ambazo unaona pombe ndio itakusaidia ku overcome hizo shida. Kwa hiyo utakuja kugundua addiction haina shida. Huyu mtu ana shida za kuescape some emotional issues, some physical issues anazopitia. Huyu mtu ana shida za kushindwa kucontrol maisha yake katika hii dunia yenye matukio, the dunia yenye chaotic world, dunia hii ina uncertainties. Amefeli kucope na uncertainties za dunia, anaanza kusingizia pombe. Pombe iko pale pale. Huyu mtu anataka kukandamiza ama memory mbaya alizonazo. Sasa inabidi tushughulike na hizo memory zako. Ina maana literally tushughulike na wewe na matatizo yaliyo ndani yako ya some years, huenda ya kijenetikia, ya some years the way ulivyolelewa, ya some years the way mazingira yaliyokukuza. Na sio hivi vitu. Therefore when we are talking about addictions, inachotafuta addiction hii haina shida. It's not about the substance the person using. Not about the kind of behavior huyu mtu anaye portray in front of us. It's all about huyo mtu ana nini behind, anachokificha kupitia hiyo behavior, kupitia utumiaji wa hiyo substance. You get my point? But also connection of pseudo intimacy, especially in behavioral addictions like sex or gaming. Pigwa tukio huko kibuti fulani kitakatifu huko, anaanza kuwa tu nani player fulani hivi. Unakuwa mwaminifu sana kwa wanawake, afu unakuwa tu kumbe anaepuka jambo. Mmoja aliniambia wiki hii pia. Anaepuka jambo analopitia. Pigwa kibuti fulani hivi, yani kitakatifu, kibuti konki. Akutazamia kama bebi angelala mbele. Bebi kaondoka, anasema wanawake wote mbuzi tu. Mimi nikipata demu napiga tu napita hivi tu. Basi anakuwa asubuhi, mchana, jioni, mpaka sasa huyu jamaa anataka kuachieve nini? Yeye mwenyewe hajijui akikaa katika sense zake hivi anataka kuachieve nini. Gaming, gaming, game, amekaa kwenye kitanda hapo ni anacheza game na kisemu chake cha Nokia tochi, kigemu cha samaki, sio kigemu cha nini kile kinaitwa cha snake kile. Ikifika mwisho kazi anarudi tena chini. Kuna jambo analikimbia hapo huyo, wala sio hilo game. Lakini wote inakuwa ni stimulation na emotional deprived environments. Story ni zile zile kwamba kuna issue anapitia, anapambana kuzipunguza kwa kutafuta the alternatives way ya kufanya. Kwa understanding this normally will help you to frame addictions as a misguided attempt to solve a deeper emotional need an individual experience. That's what we are talking about addictions. Twende kwenye matibabu yetu. Matibabu haya yanahitaji mtaalamu aliye na uzoefu mzuri. Treatment approaches na kwa nini the purposes. Kuna psychotherapies ziko nyingi sana kama unavyoziona, na zinasaidia huyu individual kuunderstand na kureframe distorted thinking ambazo ndizo msingi wa tatizo, ndizo mzizi, lakini itasaidia kubuild healthy coping mechanism. Ajua kuruka madimbwi, mvua imenyesha, so tunapitaga hapo, unapitaje hapa mvua imenyesha, ruka dimbwi hilo. Si tushazoeaga. Umezoea nini hiyo? Jana wewe ulijua siku hizi YouTube inaingiza hela, unabisha nini?
Nataka kuugua akili, usituletee stori za miaka 70. Mambo yashabadilika. Change your perceptions ili uweze kupata healthy coping mechanisms, but also itamsaidia kusupport emotional regulations ambazo anakuwa anatumia katika psychotherapy. Psychotherapy mainly been given to a client ambaye anayo changamoto. Kuna trauma informed therapy. Hapa normally tuna address the root of your emotions. Story utakuja kugundua kama nilivyoongea, hizo wounds zake ambazo zinamdrive kujikuta anakuwa kwenye addiction katika namna ya kukimbia uhalisia. Misguided, niliongea kitu hapo nyuma, misguided attempt to solve a deeper emotional need, misguided attempt kwa kutumia hiyo addiction ni misguided attempt. Nimeipenda sana hii term, ndio maana nairudia sana. But also trauma informed therapy works normally through shame, abandonment and early pain. Mtu alivyokuzwa sana, nilizalilishwa sana utotoni, yaani ngoja nipate hela watanitambua. Hizo ni kauli za mtu ambaye ataugua milele. But also we have group therapy. Peoples ambao huenda wamepitia hiyo changamoto au ambao wanakuelewa unachokipitia. Provide social connections and accountabilities. Accountability sio kukushangaa watu wanakuaccount kama wanakufuatilia kila siku. Ah, they are there for supporting you. Umeanguka, watashiriki kukunyanyua. So umeanguka, unaona tena usharudia ujinga wako. Jamani, amekuja simu wekeni mbali, unajua mambo ataenda kuiba. Sasa hizo zote hizo zinapunguza accountability. You need to be accountable in a therapeutic manner. You need to be there therapeutically kumsaidia huyu mtu kukama up that changamoto anayopitia. But also offer shared experiences that can reduce the isolations. Usijione peke yako. There are so many people out there suffering the same and have been into addiction for some years. Nimebatwa kwa muda mrefu and okay, kumbe ujinga sio kwangu mimi peke yangu. We are all having these stuffs, sema tunatofautiana. Basi poa, kumbe hakuna shida. Nikipitia hivi kila siku nitakuwa naenda room kukaa na wenzangu, au nitakuwa naenda kila siku session kufanya group session na vitu kama huku. Tanzania hatuna sana, lakini kwa kuwa awareness tunazizidisha, tutafika tu, tutakuwa na magroup mengi ambayo yanafanyika. Arusha we have MAT clinic. Tanzania sehemu nyingi tuna MAT clinic, medicated assistant treatment. Normally zina stabilize brain chemistry, na kwetu huku sisi tunatumia sana methadone na sometimes hiyo buprenorphine for opioids, lakini methadone it's a major one, na zina reduce ile craving na ile withdrawal, ambayo mara nyingi withdrawal inaweza kuletea psychological symptoms au physical symptoms, umeona. Lakini pia ina increase chances of having long term sobriety, kwamba mtu anakaa yuko sober muda mrefu na ule muda anapokaa yuko vizuri pasipokuwa na craving ya kutumia. Sisi tunampiga psychotherapy, tunamuengage kwenye productive activities ambao ni income generating issues, anaanza kugain ile tunaita self esteem kwamba kumbe na mimi kumbe ni contributory katika hii community. Yeah. Kwa hiyo tuna encourage waweze kwenda kule kwa sababu inaongeza half life yake ni ndefu. Methadone half life yake ni ndefu. Rehabilitation programs. Rehabilitation programs ziko kadhaa, though kwenye setting yetu mara nyingi tunatumia sana sober houses, though recently nimeona kuna some of the organizations zinajaribu kuwa na the other kind of structured environments ambao sio per se like what sober doing, though kuna sehemu inakuwa inakutana. This structured environment mara nyingi inakuwa ni for intensive care, yule ambaye sasa huyu hawezi kuishi social life, kwa hiyo inabidi tumtenge kwa kumchukua na kumtia kwenye hiyo care, ku cut off chances ya ile environment ambayo ilikuwa inamprovoke na mkuta anazidi kutumia. Often ina include medical detox, inategemea level yako umefika hapo, lazima of assessment ifanyike, counseling inafanyika na some skills training ili mtu baadaye aje arudi aweze kuwa functional based on the training ambazo amezipata katika hiyo center. And normally but also ina act as a reset point. Hiyo ajua tunaanza upya, hujafa hujaumbika, si hujafa, utapona, utaanza upya, kwani kuna shida gani? Unatangulia uende wapi? Tutarudi kwa especially for severe addicted one ambaye unakuta amekaa kwenye addiction muda mrefu, functionality imepoa, imekuwa ni negative 4 huko, hatumuoni nyumbani, hatumuoni popote. Kwa lazima tumpe skills training, maybe anaweza ka come up na new hope, new training, amepata new skills na akajikuta amekuwa mtu tofauti na labda career ambayo alikuwa anaifanya mara ya kwanza. That's why we call it is intensive care, kwa sababu tuna rebuild na kurestart afresh. Huenda akarudi kule kule akatoka. Lakini tunao family therapy ambayo hii tuna deal na family members ambao wamekuwa damaged kutokana na yote yaliyotokea. Na mimi huwa nasema mara nyingi, huwa nasema watu wote wanaugua akili kutokana na familia wanazoishi nazo.
Literally. The environment you are coming from imeplay part kwa sehemu kubwa sana ya wewe kuwa na hiyo behavior ulionayo. So heals damaged relationships. It rebuild trust and accountability. Ah, mshamkatia tamaa. Tutaanza tena kuna nini? Tuanze tulikoishia na kupeana mtazamo mpya. Kwa wakati nampeleka sober na hii familia inabidi niipambanie kuipanga upya ije na matumaini mapya na tufungue kitabu cha maisha. Tushamaliza chapter 1 ilikuwa inatusumbua, sasa tumeingia chapter 2 yenye matumaini. So nakaa kwenye chapter hiyo hiyo moja, na tuna encourage supporting environment so that when aki graduates katika hizo intensive cares akute watu wote wao wanamsubiri and no one will be there for reminding him or her matabia aliyofanya zamani, kwamba shughuli tulitumia hela zetu. Hakuna mtu mwenye hela hapa duniani. Hizi hela tunazikuta, tunazitumia, zinaisha. Ukianza kusema una hela hapo utakuja kuugua akili, shauri yako. Each treatment types normally contributes differently to the recovering process. Nilikuwa naongelea recovering muda wote. No single methods work for everyone. Kila mtu ina work on a subjectively manner. Yeah. A personalized, integrated approach yield better outcomes. Personalized. Udili naye kama yeye, unamwambia wenzako mbona amevuta sana bangi wameacha. Sasa wenzake sio yeye, usiongee mambo kama personalized, lakini integrated. Kwa lazima iwe well integrated, shuleni, kazini, maeneo yake ya kazi, majirani, ni integrated approach kuweza kutengeneza the very better outcomes. Napokwenda kumalizia guys, keys to effective supportives in addiction recovery. Early interventions normally ina prevent progressions through addiction stages ambayo tuliziona mara ya kwanza, but also we are talking something about the empathy over judgments in reduce shames and build the trust. Nimeiongea mara ya kwanza na ninakazia. Acha kukumbusha watu matatizo yao walioyapitia zamani. Wenda alikutia aibu wewe, yaliwatia aibu familia. Anetiwa aibu ni ameyachagua yeye kutiwa aibu. Tunaishi hapa duniani, tutaona rangi zote. Amewahi kuona mwenzako, usishtuke, utulie. Show up with support, build his trust. Kila siku kuna siku yake, atakuja na mambo yake mazuri. Iko hivyo, so that we can build a trust on each other. Stable relationships normally provide the safety needed for healing, inahitajika in that way. Holistic treatments addresses emotional, cognitives, physical and social dimensions. Itasaidia. Maombi, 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 asha kupelekwa kwa wataalamu. Tumepiga sana maombi. Holistic approach. Trauma informed care recognizes mara nyingi relapse support plans for MN respect for the underlying pain na vitu vingine kama hivyo. Naona nikaribishe maswali kwa sababu naona kama nishamaliza. Recovering is a journey, rebuilding identity, finding connections and developing a new emotional pathways out of those previous personal emotional pathways ambazo ulipitishwa kutokana na jinsi ulivyolelewa. Utakuja kugundua kila mtu anahitaji recovery in one way or another, in one point to another. Everyone here, hata mimi mwenyewe nahitaji recovery, and we here for learning. Learning is an endless learning, help us to overcome whichever uncertainties happen into our life, na lazima tuache space maisha yazidi kuwa meaningful. It's the end of my presentations. I can welcome you guys for contributions. I know ndani humu kuna practitioner kama mimi, ndani humu huenda kuna watu wana uzoefu tofauti. Nimechagiza mada, nimechokoza mada. Please guys, karibu niulize swali, changia mada. Ehe, alafu hivyo. Thank you so much. Thank you so much.
Okay. That was heavy. Asante sana Pascal. Kwa kweli it was a heavy presentation. Hai, muda najua umeenda, so naomba mniruhusu tutaongeza tu 10 minutes, 15 maximum. Naombeni mniruhusu. Naomba nikaribishe kama kuna maswali, kama kuna nyongeza, karibuni.
Dada Sara njoo ongee. Dada Sara naomba aongee, ameniambia yupo hapa, aongee kitu. Dada Sara naomba aongee kitu.
Asante Dr. Pasco. Mi naitwa Sara Ndaba, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini. Nimeingia katikati, lakini nimeifuatilia hapo hapo nilipoingia, nimeifuatilia mpaka mwisho. Kusema ukweli, na gather my questions na nitakucheki inbox Dr. Pascal, lakini hata hiki nilichokisikia kimenivutia sana na ndio maana nimeomba hiyo presentation kushare. Asante sana.
Asante jamani, dada Sara ni mdau muhimu sana kwenye hii hoja kama alivyojitambulisha hapo, anatokea Mamlaka Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini, na tumekuwa tukifanya naye program nyingi sana za kuzidi kuelimisha jamii, tiba na kila kitu. Lakini kuna mtu mwingine pia wa DCA ameniambia yupo Shabani. Kaka Shabani, naomba uongee kitu please. Shabani, mtaalamu sana, karibu sana Shabani.
Habari, mnanisikia?
Ya, mimi nakusikia.
Kama mnanisikia, mimi kwa jina naitwa Shabani Miraji, ni mtaalamu katika masuala ya utoaji elimu kinga juu ya tatizo la dawa za kulevya. Natokea Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, ofisi ya Kanda ya Kaskazini. Kwa ufupi tu ningependa kukazia kwamba addiction ni jambo ambalo ni very complex, ni jambo ambalo kwamba ni gumu sana. Watu wengi wanachukulia poa sana mambo haya ya addiction. Ndio maana unaweza ukakutana na watu mtaani unakuta wananyanyapaa waraibu. Ndio maana kuna msemo unasema ukiona chizi sokoni unaweza ukamcheka, lakini kwa sharti moja tu, huyo chizi awe atokei katika familia yenu. Na kila mtu hapa ana iko access ya kuja kuwa addicted kutokana na namna moja au nyingine. You can guarantee yourself kwamba mimi siwezi kuwa mraibu labda siku utakayefariki. Kwa tangu ulipozaliwa una chance ya kuwa addicted by any way or another, isipokuwa basi siku utakapofariki ndo unaweza ukasema kwamba huwezi kuwa addicted kutokana na sababu moja au nyingine. Unaweza ukatokea mazingira ukachanganyiwa dawa bila kujua for the series of days, mwisho wa siku ukajikuta tayari addicted, you can't move, kujitoa mwenyewe mpaka kukutana na wataalamu wa afya. Kwa mimi rai yangu kubwa kwa watu tulikopo hapa ambao ni practitioner na wale watu wengine tu ambao wamekuja kuattend just kusikiliza, inabidi tuunganishe nguvu ya pamoja na kupaza sauti kwa jamii kuonyesha kwamba uraibu ni ugonjwa, tena ugonjwa sugu. Ili mtu apone anahitaji msaada. Kwa hiyo sisi badala ya kumtenga inabidi tumsaidie kwa pamoja. Nilikutana na mama mmoja kaniambia, mimi mwanangu ametumia dawa za kulevya, hivi hakuna dawa yoyote mtaalamu ambao unao tukampatia leo, tukimpa sasa hivi na sasa hivi akapona? Kwa mfano mtu anaumwa malaria anagawa dozi ya siku 7 au ya siku 3, baadaye inaondoka. Tukamwambia hapana, hilo jambo haliwezekani. Mwanao ametumia dawa za kulevya kwa muda wa miaka 10, miaka 20, kwa hiyo ubongo wake umeundergo several changes ambayo ni serious. Sasa iweje leo apate dawa ya siku moja tu ili mradi eti ndo apone? Ubongo wake umeundergo a lot of changes, kwa hiyo lazima mchakato wake kama alivyoingia utakuwa ni mrefu. Ndio maana leo mtu anaenda soba, anarudi, asipopata maelekezo ya daktari, huyu ni chronic disease, lazima ugonjwa utamrejea tena. Ndio maana wengi wanaenda wana relapse, na relapsing katika fani hii ni normal, ni part of the intervention. Sasa mimi wito wangu mkubwa, tushikamane, tupaze sauti kwa hizi training. Niwape kongole sana hawa Akili Huru, wahakikishe training zinaendelea, tunawafikia watu wengi wa makundi mbalimbali. Pamoja tukishikamana, basi tunaweza tukafika mbali. Sisi ofisi ya serikali ya mamlaka tuko huru muda wote, mje pale kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, mheshimiwa kiongozi, kama kuna training yoyote mnataka tufacilitate au tusaidiane, tutakuwa pamoja. Dr. Pasco nashirikiana naye sana, Akili Huru na watu wengine. Kwa hiyo tuhamasishe watu wengi, tuhamasishe, tuendelee kujifunza zaidi kwa pamoja. Tukifanya hivyo, basi tutakuwa tumeshinda sana. Asanteni sana.
Asante kaka Shabani, naomba nikuruhusu ujibu pia swali moja, nadhani unaweza ukalijibu vizuri kwamba nafasi ya viongozi wa dini wanasaidiaje mtu ambaye wanaona ni mraibu tayari, wanampeleka wapi, wanafanyaje? Ongea na viongozi wa dini.
Kama mnanisikia, ningependa kujibu swali kama lifuatavyo. Kama mwanzo nilivyozungumza, na muda hautoshi kujibu swali hili kwa mapana, lakini ningependa kugusia baadhi ya nukta chache. Aujue dhana ya uraibu kwa muda mrefu sana ni dhana ambayo watu wameichukulia kama ni moral failure. Nikisema moral failure namaanisha kwamba watu wanafikiria uraibu ni watu kukosa maadili, yaani huyu maadili yamemshinda, wazazi wake hawajachukua jukumu la malezi kwa usahihi, Na wengine wananasibisha sana hata na imani za kishirikina. Mtu akipata addiction, watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wana some spiritual perspective katika swala la uraibu, lakini sisi wataalam katika ifani ya addiction tunaamini kwamba uraibu ni medical, ni swala la kitaalam la kidaktari, yani mtu anavyotumia dawa za kulevya zinaenda katika ubongo, katika eneo linaloitwa limbic system. Limbic system ni rewarding center, kazi yake ni kutoa furaha. Kwa mtu anasikia furaha sio kwa kawaida, anatamani ile hali iendelee na kuendelea, kwa hiyo anaongeza dozi ya tolerance, usugu kila siku. Ndio maana unafilisika ukianza kutumia dawa za kulevya, kwa sababu umeanza dozi ya 500, baadaye ya 10,000, 20,000, 30,000, hela hauna, ukikosa unapata arosto, kwa hiyo unaamua ukaibe. Sasa mtu ambaye kwamba ameathirika na dawa za kulevya, ubongo wake umeundergo changes nyingi, ndio maana umeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hakuna sometime mahusiano ya moja kwa moja labda na kwamba ni moral failure au mambo ya kidini kwamba amerogwa au mambo ya kishirikina na mambo mengineyo. Kwa hiyo hao viongozi wa dini wana mchango mkubwa sana, kwa sababu ndio wanadili, wana engineering au ni social engineers, wanafanya marekebisho ya tabia. Kwa hiyo ni watu muhimu, kwa sababu tabia ndo msingi halisi, lakini inabidi washirikiane na wataalamu, washirikiane na wataalamu. Yaani tunashawishi kwamba maombi yaendelee, lakini muda huo na huduma za kitaalamu ziendelee, kuliko mtu labda anaumwa kifua kikuu, ukimwi, anafanya maombi siku yote, lakini akutane na huduma za kitaalamu. Kwa hiyo tunashauri wale wote ambao wanafika kwa hawa viongozi wa dini wamefika sehemu sahihi sana, maombi yaendelee, lakini waunganishwe na vitengo vya afya ya akili, waunganishwe pamoja na methadone, waunganishwe pamoja na sober house. Kwa kumalizia, nilikuwepo pale Namanga, ustazi aliletewa kijana anavuta bangi skanka kali sana, amemsomea sana, lakini anashangaa hapati nafuu. Kumbe kijana alikuwa anatumia bangi na akapata psychosis, amechanganyikiwa, anapiga makelele, anakuja, anakuja, kumbe hamna mtu anayekuja. Kwa hiyo baadaye tulivyompeleka pale Mount Meru, huduma za matibabu zikaendelea na kile kisomo kaendelea, akapata nafuu, akawa safi kabisa. Kwa hiyo viongozi wa dini wana nafasi kubwa, kwa sababu wanakutana na wananchi moja kwa moja na intervention yao ni nzuri, spiritual perspective, hata soba zile hatua 12 za upataji nafuu ni more of spiritual, lakini tunashawishi katika hamasa yao na ukubwa wao wa kufikia jamii, vile vile watuelekee katika huduma za matibabu. Tukifanya hivyo kwa kushirikiana, tukawa na integrated approach, holistic approach, basi watu watapona kwa wakati. Asanteni sana. Sijajua kama nimelijibu kwa upana au vipi. Asanteni sana.
Naomba niongezee hapo kidogo, mwenyekiti.
Karibu sana.
Asante. Nashukuru kwa ufafanuzi mzuri kuhusu sehemu ya viongozi wa dini katika kupambana na matumizi ya dawa za kulevya. Nilikuwa nataka tu kuongezea kitu kimoja kwamba sisi kama Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya tunatoa elimu sehemu mbalimbali ikiwemo shule za msingi, sekondari, vyuo na hata kwenye jamii, na tunafanya kazi kwa karibu sana na asasi za kiraia. Na kwenye sehemu ya viongozi wa dini au vituo, mseme makanisa, misikiti na kadhalika, hatusiti. Sisi kama timu yetu tulionayo hapa kanda ya kaskazini, tunaingia misikitini, tunaingia makanisani, tunaingia kwenye makongamano mbalimbali. Hata Dr. Pascal ni shahidi yetu, tuoga tunashirikiana naye katika kwenda kwenye makongamano au mikusanyiko mbalimbali ambayo inakuwa iko organized na viongozi wa dini au makanisa na kadhalika. Tunaenda tunatoa elimu, lakini pia tunawakumbusha viongozi wa dini juu ya tatizo la dawa za kulevya, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba watu wanaenda pale kwa imani. Kwa hiyo inawezekana kile atakachokiongea kiongozi wa dini, basi yule muumini ataweza kukipata kama misingi ya maadili na kukaa kwenye mstari. Kwa hiyo wao wana sehemu kubwa tena thabiti sana ambayo wanatakiwa watusaidie au tusaidiane katika kuikomboa hii jamii yetu, kwa sababu mwisho wa siku waumini wanawasikiliza na wanafuata kile ambacho kinahubiriwa au kinaongelewa kwenye sehemu zetu, wao kama viongozi wa dini.
Basi niambie. Umeso?
Kwa hiyo hata kama tulioko hapa, huu umma ulioko hapa katika huu mkutano wa leo, ni kwamba zile sehemu ambazo tunaenda kwa ajili ya kupata imani zetu mbalimbali, sehemu zetu za makanisani na misikitini, mnaweza pia mkatualika mkiona kuna hiyo haja ya sisi kuja kutoa elimu. Hatuna mahali ambako tunasita kwenda, kila mahali tunaenda pale ambako tunahisi panahitajika au wale watu walioko kule wanatuhitaji. Kwa hiyo viongozi wa dini ni sehemu nzuri sana na ni platform nzuri sana ambayo pia na sisi kama mamlaka katika kutekeleza mkakati wetu namba 2 ambao ni kupunguza uhitaji au demand reduction, tunafanya hivyo kwa kushirikiana na asasi za kiraia. Asante sana, ni hivyo tu.
Asante sana, asante Dasara, asante Kashabani kwa majibu mazuri, na hiyo swali lilikuwa limeulizwa. Pascal, naomba nikupe maswali mawili mengine aliyoulizwa. Moja ameuliza kuhusu, amesema we are all slaves, just choose your master. Can't I choose my addiction that's positive? Ambapo nimejibu upande mmoja tu kwamba hakuna addiction ambayo ni positive. Tuliongea last week. Kwa waliokosa last week, naomba mrudi tena kwenye hiyo semina, ipo YouTube, nimetoa hapo chini.
Yeah, Mwangalie angalie hiyo maana hiyo definition. Mwambie angalie hiyo definition.
Yes, so naomba ujibu kwamba can't you choose, maana we all know once you start with heroin you go somewhere else. So hebu anza, naomba uweze kumjibu hilo, lakini la pili nikupe yote mawili uweze kujibu and then tutakuwa tunamaliza session yetu. Samahani sana kwa muda. Swali la pili ni how can someone avoid frequent relapses? Kuna addiction nyingine ni ngumu pia kusema au kumwambia mtu. Je, mtu anaweza jisaidiaje mwenyewe? Anaweza jisaidiaje? Hichi Kiswahili sawa, tumemwelewa lakini karibu.
Swali Nimeelewa. Swali la kwanza, tukishaita addiction, yani sasa ni ugonjwa. Yani usitumie lugha tofauti. Yani when you call it addiction, tayari ndo ugonjwa yani huo. Au kwa lugha ya kawaida niseme hivi, ukiwa unafanya kitu chochote unapenda kukifanya na kinakupa raha wewe mwenyewe binafsi, dunia nzima hawafaidiki na hicho kitu unachokifanya, hilo ni tatizo and it could be addiction. Chochote unachopenda kukifanya kinakupa raha na furaha wewe na wewe unakifurahia wewe peke yako, dunia nzima, sijui kuna watu wangapi duniani, hakuna ambaye atakifurahia, unakifurahia wewe na unapenda tu kukifanya hivyo hivyo. Ah, hiyo ni addiction hiyo. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni tabia tu nyingine ambayo haijakuwa addicted, of which maisha yanaendelea. Kwa hiyo ukirefine definition utaweza kuona hilo swali la kwamba nitajisaidiaje. Huwezi kujisaidia peke yako, wewe ni social being, you are living with people, you need to be connected socially, social connection. That's why approach yetu ni integrated one, integrated one. The family need to be informed. Familia lazima ielezwe hichi ni kitu gani, kinasababishwa na nini na kwa nini kiko hivi, na wajibu wao, majukumu yao ni yapi during that process of recovering, ili waishi na wewe in a therapeutic manner, ili urudi sawasawa, uwe functional, uwe part of the community, uwe contributory within the communities, ushow up kwamba my presence is very meaningful and not otherwise. Yeah, we are here for showing up, guys. Failing to show up, una shida, una shida. Asante.
Asante. Yeah, na aliyeuliza karibu karibu Shabani.
Facilitator, facilitator, kuna kitu nilikuwa nataka niongezea hapo nusu sekunde kwa Dr. Pascal.
Hamna shida, karibu.
Ningependa kusema kwamba tafiti zinaonyesha hakuna kiwango sahihi cha matumizi ya dawa za kulevya ambacho utasema hiki kiwango ni kidogo, nikitumia sitokuwa addicted. Unajua kwamba addiction kuna several factors. One of the factor it depends on the genetics of the person, na hizi genetics mtu asije akajidanganya kwamba mimi si nina jinsi za uraibu, kwa hiyo acha tu nitumie hizi jinsi, ni zimelala mpaka siku ambazo kwamba utaamua uziamshe. Kwa hiyo kama kwenu una jinsi ambazo zina generate addiction na wewe hujaziamsha autopata. Sasa wewe umeziamsha, umeanza kwenda katika maklabu, ukaanza kunywa mapombe, ukatumia dawa za kulevya, lazima zitaamka na utakuwa addicted faster. Kwa hiyo hakuna kiwango sahihi cha mtu tu kwamba ukinywa bia moja au ukinywa nusu kikombe au ukifanya hivi hautokuwa addicted. Kwa hiyo kwa sababu hakuna kiwango sahihi katika tafiti, tunahamasisha mtu asijaribu kabisa wala asionje wala asitest. Na nikija katika nukta ya mwisho ni swala self treatment. Kuna watu wanapenda kujitibu wenyewe, yaani akipata addiction eti anaona aibu. Na addiction neno pana, hapa tunazungumzia tu drug addiction, lakini kuna gambling addiction, wa uraibu wa kubeti, na kuna wa kujichua na uraibu wa vitu vingi, wa madeni. Kuna mtu hata ana mshahara wa kutosha, lakini lazima akope tu, asipokopa ajisikia amani. Kwa addiction ni ile tabia fulani ambayo unapenda kuirudia rudia, na mwisho wa siku sasa ina interfere your social functioning, ufanyaji kazi wako wa kawaida. Sasa tabia ya kujitibu mwenyewe, tafiti zinaonyesha inasababisha madhara kuwa makubwa na kuto kupona. Usijitibu mwenyewe. Kwa nini ujitibu mwenyewe wakati wataalamu kina Dr. Pascal wapo? Kwa hiyo ukipata uraibu, tafuta mtu unayemwamini katika hiyo swala lako, uzungumze naye, tafuta wataalamu ili wapate kukusaidia. Ukijitibu mwenyewe Unajiongezea tatizo tena, unaweza kujiua. Asanteni sana.
Asante, nadhani umesisitiza vizuri sana.
Hello.
Asante Shabani, asante sana. Umesisitiza vizuri kwamba kwa kweli tafuta mtu wa kuongea naye. Kama una mtu jamani, this is why we're here. Akili Huru tupo, njoo. Ukija tutakuconnect na watu sahihi wa kuongea nao ambao wataweza kusaidia. Sio saa nyingine naelewa ni ngumu kuongea na mtu ambaye unamfahamu labda kwa sababu ya aibu na nini, lakini njoo na ongea na sisi, we are strangers, hatukujui, hutujui, and then tutakusaidia tu connect kwa watu sahihi, kwa sababu kadri unavyozidi kuchelewa ndivyo kadri tatizo linavyoongezeka. Naomba nishukuru sana wote mlio attend.
Samahani, Facilitator, kabla hujamaliza.
Okay. Ayu, utakuwa mtu wa mwisho. Nimechukua muda wa watu leo sana. Karibu.
Asante sana Madam Tuse. Ninatumia platform ya mtu mwingine, lakini mimi ni mtu mwingine pia. Kwa majina
Karibu mheshimiwa huko.
naitwa Maurice. Nani huyo amenitambua kabla hata sijajitambulisha?
Wewe ni Morris.
Wote tunakujua Morris. Karibu.
Okay, thank you. Nimefuatilia kuanzia katikati wakati moderator anatumbuiza hapo, nimepata farijiko la moyo, lakini nilitaka tu niseme kitu kimoja ambacho na mimi ni mhanga au nilikuwa kati ya watu ambao wameweza kujitibu wenyewe bila kuexpose kile ambacho kilikuwa kinanisumbua, kwa sababu mwisho wa siku nilipokuja kutambua kwamba mimi ni mrahibu na urahibu niliokuwa naupitia ulikuwa ni kitu ambacho kinanipeleka kaburini. Niliamua kujikana nafsi na nilipojikana nafsi nikachukua hatua na nikawa ninajihoji kila hatua moja baada ya nyingine kwamba kwa nini yule, kwa nini mimi alafu si yule, na kwa nini yule kile hakifanyi alafu mimi ninakifanya. Kwa hiyo yale maudhi niliyokuwa nikiyapitia yaliweza kunisaidia kuweza kuachana na kile kitu, lakini baada ya kuwa nimeumia sana kwa kile kitendo cha kuchukua hatua dhidi ya kile ambacho kilikuwa kinanisibu. Ni kweli ni ngumu sana kwa mtu kuweza kujitibu mwenyewe kwa sababu uraibu mwingi unamkuta mtu anakuwa anajichukia au anachukia kile kitendo anachokipitia na anatamani kuchukua hatua, lakini kwa kuwa yeye mwenyewe kujichukulia hatua inakuwa ni adhabu, kwa sababu ni gharama kubwa kujionya kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili kuchukua hatua dhidi ya maonyo uliyoyachukua katika yaani kukiendea kile kitendo ambacho kinaleta maudhi kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachotakiwa ni watu waweze kutambua, kwa sababu asilimia kubwa watu wanakuja kutambua kwamba anachokipitia ni uraibu wakati ameshafikia status ambayo kurudi nyuma inakuwa ni ngumu sana. Amefikia kwenye point ambayo a returning point inakuwa kwake ni ngumu na hawezi kuhesitate kufanya kile kitendo anachokifanya. Kwa hiyo tukipaza sauti kwa mashirikiano, Akili Huru ikiwa una champion, lakini Dr. Pasco pamoja na Sia Angavu kwa ujumla wake DCA, lakini Bosaseli kwa upande huu huku kuna Jioni ya Zamani, tukiunganisha nguvu kwa pamoja, yani mwisho wa siku tunaiona asubuhi njema ya vijana wetu inakuja. Kwa hiyo ninachoweza kukisema tu Madam Tuse, keep it up. Muinvite watu kwa kuexpose sana hizi link ili watu wengi waweze kujoin na kuweza kupata hiki kitu, kwa sababu the moment mtu mmoja anapata elimu hii anaweza kuambukiza mtu mwingine na kuweza kumuonya au kumrekebisha kwa hatua moja ama nyingine. Asante sana.
Asante, asante sana Morris, karibu sana. Naomba mniruhusu normally kwanza namba moja naomba niseme asante kwa wote mlio attend, Dr. Pasco especially, asante sana na asante pia kwa kuinvite watu wengi kwa ajili ya leo. Kila Alhamisi tuna hii session. Link ni hiyo hiyo, so unaweza ukaisave hiyo link. Link ni hiyo hiyo kila Alhamisi, muda ni huu huu, na mwezi huu tumesema tutakuwa tuko kwenye masuala ya addiction. Nadhani nikimaliza tu hapa session nitaingia inbox za dada Sara na kaka Shabani, labda wanaweza wakatusaidia kufacilitate sessions zinazofuata.
Watasaidia, watafanya next week, watafanya next week, watafanya next week.
Sawa.
Wameshakubali.
Watafanya next week.
Asanteni sana. So naomba ni end the official session, lakini normally waga tunaendelea kubaki kwa mtu ambaye hana haraka.
Kama bado unataka kuendelea kuongea, tutaendelea kubaki mpaka tutakapomaliza kuongea. Kwa hiyo naomba niwashukuru na Dr. Pascal, if you can say a last two words and then we'll end the official session, alafu tutaendelea na our unofficial session. Karibu.
Utakuja kugundua hoja nzima ya addiction ni hoja ya jamii yetu, na tukienda deep down utakuja kurealize kila mmoja hapa kuna addiction yake anayopitia. Hebu tuwe kila mmoja kumsaidia mwenzake, alafu tutiane moyo, tuondoane kwenye mazingira. So unasema nilikuwa namuona tu, umeona tu jamaa ishamzidi, mtoe. Yeah. Hebu kila mmoja mlinzi wa mwenzake, tutoke hapo, tusaidiane. Jamii inatuhitaji na tunahitajiana sana. Asante.
Asante. Prevention is better than cure. Kuna mtu hapa aliandika amejichunguza, ameshaona kuna kakitu kameanza kumcontrol. So kinapoanza kabla hakijafika levels za addiction, kwa sababu last week waliokuwepo tulidistinguish kati ya abuse na addiction. Kwa hiyo kabla hujafika kwenye addiction, anza mdogo mdogo huku alivyosema Pascal, mdogo mdogo unakujenga mazoea. So anza kuacha kabla hakijaleta uraibu. Karibuni sana, naomba ni end our official session, lakini kama unataka kuendelea kubaki unaweza ukaendelea kubaki. Karibuni na muwe na usiku mwema. Nicholas, kama unabaki unaweza ukaendelea kuongea wakati wengine wanatoka walio na raha.
Asante, asante mwenyekiti. Nimependa unaongea vizuri, sauti yako nzuri, unafaa kuendeleza mikutano ya namna hii, midahalo.
Asante. Asante Sara, na kufuata inbox very soon.
Karibu, karibu, asante.
Asante. Nicholas wakili, ulinyoosha mkono, karibu kama unaweza kuongea.
Habari za jioni,
Nzuri.
nashukuru kwa kuwa jioni ya leo. Mimi naitwa Nicholas Mugarura, mimi ni wakili wa kujitegemea, nipo Dar es Salaam. Nachoweza kusema kwa kuanzia kuhusu uraibu, nikianza na madawa ya kulevya. Kwa mfano, madawa ya kulevya najua ni kitu ambacho kikianza huwezi kuacha. Naambia kwamba inakupa raha moja ya ajabu sana, kiasi kwamba nikisikia habari zake sikuwahi kutamani kuacha, lakini nikija sijawahi kutamani kuonja hata kuonja. Sawa, nazungumzia kwa muktadha kwamba leo tunazungumzia addiction kwenye upande wa substances, lakini tukuja upande wa addiction za pombe, kwanza naomba nimshukuru sana Dr. Pascal na nikiri kwamba I resonate fully na alichokisema. Sijui kama bado yupo ananisikiliza au naye ameshaondoka.
Nipo hapa, niko hapa.
Yeah, mimi of course mimi ni mhanga wa ile swala la uraibu wa pombe in quotes. Naweka in quotes kwa sababu mwaka 2016 nilikuwa mgonjwa wa profesa fulani pale Muhimbili, na mwisho wa siku akasema, bwana wewe sio mlevi, lakini ukinywa pombe unakunywa nyingi ambazo zinaweza zikaathiri afya yako. I am pretty much the same person today, kutegemea na maswali ambayo aliuliza wakati ule na akamuuliza ndugu yangu independently akayajibu. I'm pretty much the same person, lakini nikizero down kwenye presentation yako ya leo, umezungumzia sana kuhusu wazazi na kuchunga watoto wao, kuwatoa kwenye risk ya kuingia kwenye haya matatizo, lakini kitu ambacho naona umesahau ni scenario ambapo je, wazazi wenyewe pengine wanapokuwa wao ndo wamevurugwa, sawa, unawashauri wafanye nini? Sawa, mimi naomba niongee on On a personal note but practical. Sawa? Kwa mfano mimi nina mke wangu, sasa hivi tuna watoto wawili.